Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi al-Aswad ibn Sari' radhiyallahu anhu, akhrajahu Abu Ya'la, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yati arba'atun yawm al-qiyamah, kutakuja watu wanne siku ya kiyama, kutakuja watu wanne siku ya kiyama. Asammun la yasma'u shay'an, mtu kiziwi ambaye hasikii kitu chochote. Wa rajulun ahmaq, na mtu ambaye alikuwa mwendawazimu. Ahmaq hapa maana yake mwendawazimu, si mpumbavu. Ahmaq mwendawazimu, kwa riwaya nyingine ambayo ina fasiri aya riwaya hii. Wa rajulun ahmaq, na mtu mwendawazimu. Wa rajulun mata fi fatra, na mtu ambaye amefariki zama za fatra ambazo kwa hakuna mitume wala manabii. Wa rajulun, au katika riwaya nyingine wa shaykhun fanin, na mtu mzima mkongwe ambaye umekuja Uislamu na yeye amekuwa mtu mkongwe kabisa. Fakulluhum yatakallamu bihujjatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila mmoja katika hawa watu wanne atazungumza atoe hoja yake siku ya kiyama. Kila mmoja kati ya hawa wanne atazungumza atoe hoja yake. Tuna watu wangapi ikhwan? Wanne. Asam, kiziwi ambaye hasikii kitu chochote. Rajulun ahmaq, mwenda wazimu. Na rajulun mata fi fatra, mtu alikufa katika zama za fatra. Wa shaykhun fani, na mzee ambaye ni kongwe mkongwe kabisa amemalizikiwa. Fa amma al-asam, yule ambaye alikuwa kiziwi, atamwambia Mola subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, jaa al-islamu wama asma'u shay'an, ewe Mola wangu, mimi Uislamu ukija nilikuwa kiziwi, sikusikia kitu chochote, sikusikia chochote, watu walikuwa wanazungumza nini, sikusikia kitu. Wa amma al-ahmaq, yule mwenda wazimu naye atamwambia Mola wake, ya Rabb, jaa al-islam was-sibyanu yarmunani bil-ba'r au yahdhifunani bil-ba'r. Uislamu ulikuja na mimi wakati ule ukija Uislamu, watoto wadogo wanirushia choo cha wanyama, nyama kama vile ngamia, ng'ombe, kile choo chake kinaitwa ba'r, choo chake. Sasa watoto wadogo walikuwa wakichukua kile choo wakinirushia, maana walikuwa wakiniona kwamba ni mwenda wazimu, wakinichezea, wakinirushia choo uchafu. Sasa Uislamu ukija mimi nikiwa katika hali hiyo, ya Rabb. Wa amma athalith man? Ha? Wa amma alladhi mata fi fatra, yule aliyefariki wakati wa fatra, atamwambia Mola wake, ya Rabb, ma jaani min rasul, mimi sikujiwa na mtume yote wala sikuona mtume yote. Wa amma alfani, yule ambaye ni mzee mkongwe, atamwambia Mola wake, ya Rabbi, wama a'qilu shay'a, mimi sikuwa nafahamu kitu chochote. Uislamu ukija mimi nilikuwa kwisha, fahamu sina, akili yangu ilikuwa hazishiki, mara ile memory inakuja, mara inaondoka, mara fahamu inaja, mara inaondoka, kama vile wazee wa Kongo leo tunavyowajua majumbani kwetu. Amefunga hivi, pengine wengine hufanya bidii wakafunga, lakini fahamu haziko tena. Lakini asikia kuna Ramadhani na yeye akafunga asubuhi, ikifika magharibi pale mara asikia afwan adhuhuri, asikia muadhini mara muona yuala, baba vipi mbona sio muadhini, kumbe ni adhuhuri. Sasa wale watoto ambao hawaelewi mambo haya, waweza kumuona amekasirika, aanza kumsomea babake, wewe buda vipi bwana, namna gani, usimwambie maneno hayo babako, ni ule umri alivyo pale, ni ule umri. Lazima tuwe na subra nao, tuwastahimilie, tuwasubirie mpaka ifike wakati wao wa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wakati gani. Wala muislamu hafai kutoa maneno mabaya, maneno ya kukejeli au maneno ya tasakhut, kwa mbona mzee huyu hafi, mbona haondoki, balaa gani hii.
Mtoto kusema maneno kama haya. Hadha min al-uquq la yanbaghi. Naam, la yanbaghi. Muislamu anafaa subiri. Kuna kuwa na mitihani, wazazi wakifika wakati ule wanakuwa na mitihani yao fulani, na wana wanatakiwa wawe na subra na tahammul. Subra na tahammul. Naam. Wanakuwa na mitihani wakati ule wazazi kwa ajili ya umri na kwa ajili ya mambo kama haya. Na wengine wanafika ardha lilumr, ule umri ambao ni wa mwisho kabisa, na ule mtihani unakuwa mgumu zaidi. Maana wanageuka paka wanakuwa kama watoto wadogo. Inabidi wachukuliwe wakapelekwe katika haja, waregeshwe, wasafishwe, waangaliwe, wasimamiwe kama vile watoto wadogo. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam kana yata'awadh billahi azza wa jalla min an yuradda ila ardhali al-umr. Allahumma inni a'udhu bika an uradda ila ardhali al-umr. Maana ni wakati ambao ni wakati mgumu. Wewe mwenyewe utakuwa unapata shida na unawapa watu wako pia aina fulani ya shida. Lakini alladhi yanbaghi huwa an yasbir al-insan ala hadhihi al-hala. Sasa hawa jamaa wanatoa hoja zao kwa Allah subhanahu. Kulluhum yatakallamu bihujjati. Mtume alayhi wasallam anasema kila mmoja katika hawa anazungumza, atoa hoja yake. Wakishamaliza Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume alayhi salatu wasallam anatuambia fayakhudhu mawathiqahum la yuti'unna. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo achukue mithaq ya kila mmoja kutoka kwa hawa wanne kwamba nipeni ahadi kwamba mtanitii. Sio umetoa hoja yako na wewe na wewe na wewe, sasa nipeni ahadi mithaq kwamba mtanitii. Watoe mi'ad nini ahadi. Wakishatoa ahadi kwamba watamtii Allah subhanahu wa ta'ala, fayab'athu ilayhim an idkhulu an-nar. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala awatumilizie mtumishi au mtumwa ambaye atamtuma Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtumwa wa aina gani? Ni mtume wa aina gani? Allahu a'lam. Mtume binadamu au mtume min malaika au kadha au kadha. Riwaya imekuja fayab'athu ilayhim an idkhulu an-nar. Allah subhanahu wa ta'ala atawatumilizia mtume ende akawaambie mnapewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala muingie motoni. Sasa kule nyuma wao walikuwa washachukua nini? Ahadi, mithaq, la yuti'unna, kwamba watamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mtanitii, tutakutii. Baadaye kidogo Allah subhanahu wa ta'ala atume mtume, anendeni, nenda ukawaambie. Mtume aje awaambie udkhulu nar, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iko katika mikono yake, law dakhaluha lakanat alaihim bardan wa salaman. Law wataingia wakati huo wakipewa ile amri waingie motoni, law wataingia basi na apa kwa nafsi, kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko katika mikono yake, ambaye ni Allah jalla jalalu, law wataingia wakati huo moto ule pale utakuwa bardan wa salama, kama ulivyokuwa kule kwa Ibrahim alayhi salam, kwa sababu ule ulikuwa ni mtihani tu. Sasa hii riwaya kamalizika hapo. Tushike riwaya nyingine, riwaya ya Anas ambayo amepokea Imam Ahmad. Riwaya ya Anas ya maneno haya akaongezeka mtu mwingine ambaye ni al-Maulud, mtoto mdogo. Ndio huyu mtoto ambaye wanazuoni wakasema huyu Maulud ni auladil mushrikina, kwa sababu auladul muslimin tushajua wanakwenda wapi. Kwa hivyo huyu Maulud sasa yaqinan au qat'an tunajua kwamba atakuwa ni auladul mushrikin. Sasa hapo ndipo tunapata ile hoja ya ile kauli ya mwisho ya sita. Wazi ya ikhwan. Sasa maneno ni haya haya, lakini badala ya mmoja hapa atapungua, yule asam ataondoka, ataingia Maulud. Wale wengine watatu waliobakia ni wale wale. Katika hadithi ya Anas fi Musnad al-Imam Ahmad. Kule kuna maelezo mengine mbele. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya shasikia zile hoja zao kwamba huyu asema hivi na huyu asema hivi, Allah subhanahu wa ta'ala fayaqulu ar-rabb tabaraka wa ta'ala. Sasa tunasoma hadithi ya Anas. Fayaqulu ar-rabb tabaraka wa ta'ala li'unuqin minan nar. Allah azza wa jalla aiambie moja katika shingo za moto, Moto wa jahannam zina shingo kama ambavyo zina ndimi zina shingo. Tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab. Sasa Mtume alayhi wasallam anabainisha katika hii hadithi kwamba moto una shingo, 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 shingo za moto hizi. Fayaqulu li'unuq, ataiambia shingo moja ya moto wa jahannam, aiambie shingo moja ubruz, jitokeze. Wayaqulu lahum, halafu awaambie wale hawa waliotoa hoja, kila mmoja ametoa hoja yake, awaambie udkhulu hadhi, ingieni kwa huyu. Kwa nini? Kwa sababu ya ile mithaq. Na katika hii riwaya ikaeleza Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika riwaya nyingine kuna maelezo yamekuja zaidi, anna Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia anni kuntu ab'athu rasulan ila ibadi, mimi nilikuwa kawaida yangu nikituma mitume kwa waja wangu wakiwaambia, wakiwaonya, nilikuwa nikituma mitume. Wa inni rasulu nafsi ilaykum, sasa leo hii nyinyi si mnasema mkupata mitume, si hamkuwaona nyinyi mitume, sasa mimi ni mtume wa nafsi yangu kwenu. Sasa nawaambia, mimi nawaambia udkhulu hadhi, ingieni hapa katika hii shingo ya moto, ingieni. Faman kataba alayhi shaqa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye ameandikiwa uovu, ameandikiwa mwisho mbaya, fayaqulu, atasema anna ya rabbi anna nadkhulaha, ewe Mola wetu tutaingia vipi katika moto wa jahannam? Wa minha kunna nafirru, na sisi huo moto ndio tulikuwa tukiukimbia. Sasa vipi watuambia ya rabbi leo tuingia kwa motoni, na sisi tulikuwa tukikimbia huo moto? Waman kataba alayhi saada, na yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia saada, amemwandikia mwisho mzuri, amemwandikia awe mina suada, waja wema, fayaqtahimu fiha musri'an, fayaqtahimu, atakwenda kujitumbukiza, fiha, katika hiyo shingo ya moto, musri'an, kwa haraka. Limadha? Li'annahu yamtathilu amra Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anatii amri Allah, amechukua mithaq, na Allah ndiyo amesema mimi ni mtume wa nafsi yangu kwenu, kwa hivyo mimi nawapa amri. Watakwenda kujivurumiza katika ule moto wa jahannam musri'an, kwa kasi na mbio. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hayo kujiri na kutokea, sasa ndipo awaambie wale waliotoa ile hoja kule nyuma, wakamwambia Mola wao ya Rabbi anna nadkhulaha wa minha kunna nafiru. Allah subhanahu wa ta'ala awaambie antum lirusuli ashaddu takdhiban wa ma'siyatan, ikiwa nyinyi mimi mumeniasi leo, basi maana yake ni kwamba nyinyi katika dunia kama mungelikuwa mko hai, mitume wangu mungewalikadhibisha zaidi na mungeliwaasi zaidi. Mtihani huo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alikuwa hana haja kuwapa mtihani, anajua, allamul ghuyub, ni mjuzi wa ghaib. Hana haja kufanya mitihani ndipo ajue nani enda peponi nani enda motoni, la yahitaji ila dhalik. Anapitisha hii mitihani Rabbuna tabaraka wa taala. Limadha? Lesh ya ikhwan? Liiqamati asimamishe hoja, ili asije kumtumbukiza yule motoni na wewe nenda motoni, aone kwamba Mola wake amemdhulumu, ili hali la yadhlimu rabbuka ahada. Kwa hivyo anawasimamishia hoja ili wenyewe wajue sisi tunaenda motoni kwa ajili kadhaa kadhaa kadhaa. Hoja ndio hii. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala awaambie antum lirusuli ashaddu takdhiban wa ma'siyatan. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atoe amri, haula'i min ahli janna na haula'i min ahli an-nar. Imemalizika. Kwa hivyo kufika hapa ikhwani, itakuwa tumeona kwa bayana kupitia kwa hii jaula ambayo tumepita, tumeweza kuona walilahi alhamd na kufaidika na kujua masir ya watu ambao hawakuwa katika miongoni mwa watu wa taklifu, au kwa ibara nyingine watu ambao walikuwa wana kizuizi ambacho kiliwazuia wao kuingia katika taklif au kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa nao miongoni mwa wanadamu masiri yao itakuwa wapi? Tumeona kupitia kwa mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na haya mafundisho yote ya mtume tuliyosoma yanachanganywa yote yanajumlishwa na aya moja. Aya moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Isra, sura Bani Israil. Allah Jalla Jalalu akituambia wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu mpaka tuwatumilize mitume wende wakawaonye watu ndipo tuweze kutoa adhabu. Kwa hivyo maneno haya kama inavyofanya katika dunia kazi, kadhalika ndio yanayofanya kazi katika akhira siku ya kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala la yu'adhibu basharan wala yu'adhibu insan illa ba'da iqamati al-hujjati alayhi, isipokuwa baada ya kumsimamishia hoja. Na huu ndio mwongozo wa Kiislamu katika masala haya, wallahu a'lam.